Wapinzani wa Ruto.
Wewe ambaye uko unaniangalia. Wewe ambaye unaniangalia. Ai, sifaina kodi yeye nimejikwaruza hapa. Na ni Ruto ndiye anafanya Ruto. Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Yaani imekuwa tu ni wimbo wimbo wimbo, Ruto must go, Ruto must go. Jamani, unataka ako aende wapi? Ruto ni Mkenya, amezaliwa Kenya, amelelewa Kenya, asola wa Kenya. Mwacha enjoy kwa raha zake, wacha atese kwa raha zake. Tutakutana na yeye 2027. Lakini kwa sasa jameni, mtaimba Ruto must go mpaka siku gani? Mtaimba Ruto must go mpaka siku gani? Mimi nawaambia ukweli, mwache ombea. Sasa wakati mnasema Ruto must go, Ruto must go, lakini mtu bado amekaa kwa sofa zaidi anakunywa soda baridi. Wakati mnasema Ruto must go, Ruto must go, anaenda anakaa kwa sofa set. Anakaa kwa sofa set. Mama Recho, niletee soda baridi na juice alafu nitengenezee mayai ya broiler. Anakunywa. Hii bado mkali tu. Ruto must go. Ruto must go. Uwache mtu aenjoy kwa raha zake. Kila kitu na wakati wake. Hii ni wakati wake ya kutawala kimabavu, kutawala, kutawala venye anataka. Lakini 2027 sisi ndio tutaamua bwana. Ai, Wakenya. Yaani mtaambiwa mpaka siku gani? Tukienda kwa uwanja kusapoti timu zetu, tuache kusema Ruto must go. Wache tujionee mpira kwa amani kama masemechi tapi Gor Mahia na FC Leopards. Kwa amani ni peace. Tuna enjoy, tunamalizana, tunashikana, tunahagiana, mashabiki oh, kila timu yenye inapata ushindi tunaenda tunafurahi. Lakini tusifike huko tuanze Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Jamani, tunajisumbua bure, maisha magumu tena tunaongeza stress juu ya wengine. Ai, Wakenya bwana, vitu vingine tu ignore, lakini 27 ikifika sisi wenyewe ndio tutakuwa na uamuzi. Mmesikia? Mmesikia na waambia nyinyi? Sisi tutakuwa na uamuzi wa kusema.